Ni siku njema sana ikiwa tumeingia mwezi wa Disemba, siku kuu ndizo hizi, mambo ni shamra shamra, mechi kubwa baina ya Kenya Sportflight na Bongo Sportsflight. Pande ya Bongo tunamuona Darasa, Juma Nature, Dogo Jaja, Mzee Chiro pale akiwa goli na Diamond Simba. Sportflight KE wanaenda pale kuanza mpira, anaenda pale kuanza ni Red Sun. Red Sun anapitishia Andrew Kibe, Andrew Kibe anapatia Otile Brown. Otile Brown anamtafuta Samido, lakini Professor J anaunya kwa mpira, anashambulia pale J. Professor J pale anashambulia, hatari hatari, go! Anapiga shoti lakini mpira unakwenda nje. Anapiga strike nzuri sana pale Professor J, lakini mpira unakwenda nje. Goli Lena Mambo Mbotela anarudisha mpira kandi ya katikati, anamtafuta Mike Sonko. Sonko kwake Andrew Kibe, Kibe kwake Red Sun, anaonya kwa pale mpira Mbosso, Mbosso kwake Diamond Simba, anashambulia pale Diamond Simba, Simba Simba pale anashambulia kwa hatari hatari pale kwenye go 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 go! Diamond Simba anapatia Bongo bao la kwanza hapa, bao maridadi safi sana, bao la kufungua mwezi wa Disemba. Anauweka ndani mpira, si mwingine ila ni Diamond Simba. Mpira ukiendelea pale, Masauti, Masauti kwake Samido, anaonya kwa mpira pale Diamond, Diamond kwake Professor J, Professor J pale anashambulia kwake Harmonize, Harmonize anapiga defense nzuri sana pale Daddy Owen, Daddy Owen kwake Willy Paul, Willy Paul anamtirudishia Otile, Otile pale anaunyang'anya mpira pale Professor J, J kwake Rayvanny, Rayvanny anampitishia Diamond Simba, Simba anatiririka, anabamba pale, anabamba, anatrapa baba, anapiga nduki nzuri sana hapa Simba, lakini anayeunyaka mpira Mambo Mbotela, mpira ukiwa pande wa katikati, anachukua pale Juma Nature, Juma Nature kwake Simba, go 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 go! Bao safi sana la kiwa safi, akimba komando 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 ye kweli kweli, mambo komando hapa, mambo ni kikomando hapa. Diamond Simba anaweka bao la pili, Bongo ikiwa yaongoza KE kwa mabao 2-0. Anaenda pale kwanza mpira ni Nyashinski, Ashiki kwake Masauti, Masauti anapatia Red Sun, Red Sun kwake Samido, Samido anapatia Otile Brown, Otile Brown pale anaingia kwenye wing, anashambulia pale, anamrudishia Samido, Samido kwake Jagwa, Jagwa kwake Andrew Kibe, Andrew Kibe pale anamchenga Rayvanny, Andrew Kibe pale anamchenga Ali Kiba, Andrew Kibe pale anamchenga Narila, Andrew Kibe pale anachenga Diamond Plaza, go go! Anatia bao safi sana pale Andrew Kibe, amewachenga mastrika na madefender. Wajua pale kizungu kidogo cha watatiza pale wabongo wenzetu. Hichi ni kizungu hapa Andrew Kibe ametumia. Kizungu cha watatiza kule Bongo. Iki kizungu ametumia hapa akapiga bao safi sana. Haya, mpira ukiendelea pale Mbosso kwake Dully Sykes. Dully Sykes pale anapiga shuti. Dully Sykes pale anapiga shuti. Anaupokea pale Darasa. Wakati huo huo center referee anapuliza kipenga, itakuwa ni half time. Ukikuuliza mtazamaji, please hit the follow and subscription button. Hii ni nakujia through Sport Flight. Kipindi pale cha pili kikienda kuanza, wabongo pale wako tayari kabisa. Diamond Simba anapiga mpira kwake Juma Nature, anamrudishia pale Harmonize. Harmonize pale anaingia kwenye wing. Harmonize pale kwenye wing. Anaingia pale Harmonize pale anampigia Professor J. Professor J anapiga shuti lakini mpira unakwenda nje. Anapiga nje mpira pale goalkeeper Mambo Mbotela, itakuwa kona. Kunakuwa na mabadiliko pale, wanabadilisha na Daddy Owen na Jagwa. Anakuja pale kuipiga kona ni Harmonize. Anaupokea pale kwa kichwa ni Professor J. Professor J anampigia Juma Nature. Defense hapa Mike Sonko anapokea kadi ya manjano. Amekanyanga mbongo pale. Sijui VAR itaamua vipi hapa. VAR inaamua kwamba itakuwa penalty. Anapiga pale pale kwa penalty Mbosso, goal! Anaweka kwenye wavu penalty safi sana pale na kupatia Bongo bao la tatu. Mbosso anatia kwenye wavu bao la tatu kupitia mkwaju wa penalty.
Penalti safi sana, alijaribu pale kuinyaka goalkeeper Mambo Mbotela. Haya, mpira ukiendelea pale katikati, Redsan anauchukua mpira pale na kumpatia Andrew Kibe. Andrew Kibe pale anamtafuta Samidoh. Samidoh kwake Mike Sonko. Mike Sonko anampatia Willy Paul. Willy Paul kwake Nyashinski. Anaonyesha pale mpira Professor J anamchenga Mike Sonko. J pale anashambulia pale kwenye wingi pale Professor J. Professor J pale anashambulia go, anaupiga shoti lakini mpira unakwenda nje. Anapiga nduki nzuri sana pale Professor J lakini mpira unakwenda nje, itakuwa goal kick. Anakuja pale kupiga goal kick, si mwingine ila ni Mambo Mbotela akiuliza, je, huu ni ungwana? Mambo ya VAR ambayo hayaeleweki pale mpira ukiendelea. Anaingia pale Harmonize, anaonyesha mpira pale Otile. Otile Brown anamtafuta Mike Sonko, anaonyesha pale tena mpira Professor J. Professor J pale anashambulia J, anapiga strike nzuri sana lakini mpira unakwenda nje. Anapiga strike nzuri sana pale Professor J. Anarudi pande wa pili, Mambo Mbotela anapiga goal kick. Anapokea pale upande wa katikati ni Juma Nature. Juma Nature anashambulia. Juma Nature pale anashambulia. Hiyo ni kipindi cha lala salama, anampatia Harmonize. Harmonize kwake Diamond Simba. Diamond Simba pale anashambulia. Hatari hatari hapa kwenye lango la Sportflight KE. Anaokoa pale mpira ni Otile Brown. Otile anaonyesha kwa mpira kutoka Simba Diamond, anampatia Mike Sonko. Sonko anatirika na mpira upande wa midfield. Wakati huo center referee anapuliza kipenga kwamba mpira umekwisha. Imekuwa mechi ya kusisimua sana, mechi ya kufungua mwezi wa Disemba hapa ndani ya Sportflight. Endelea kufuatilia Sportflight, bonyeza follow, subscribe and like and share tafadhali. Mpaka wakati mwingine, Disemba iendelee kupamba pamba. Baki salama.